Swahili News tu katika uzinduzi wa jezi ya Simba 2025, lakini vile vile msisahau kuna Simba Day ambayo itafanyika September 10 kama tulivyoona. Nashukuru sana jezi.
Leo uzi mkali sana, safi kabisa, upo vizuri, mnyama mnyama.
Safi sana, nzuri. Na shughuli ya uzinduzi umeonaje?
Wallahi ilikuwa nzuri sana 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 sana, hatujategemea itakuwa kwa kiasi hicho, lakini mashallah, alhamdulillah, tumefanikiwa, tumeona jezi yetu, uzi mkali sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante na wewe, shukran.
Asante, tunazidi kuendelea. Kama tulivyoshuhudia jezi hii mpya imevumbuliwa 2025 hapa Superdome. Kwa hiyo tunazidi kuendelea. Chiko, Chiko asante sana bwana.
Yeah, my man, my man, yeah.
Kidogo tu.
Ah, jezi umeziona, jezi nzuri.
Haya nimeziona.
Sasa hivi navaa 3XL cutting ya Ulaya hii, sio ya China.
Jezi nzuri. Aha. Cutting ya Ulaya. Umeiona imenadiwa pale neno akasema hii ya Ulaya. Kwa hiyo XRI XX 3.
X3 triple triple X.
Kwa hiyo unavaa.
Eh.
Asante sana. Twende mzee. Unaendeleaje? Size yako ambayo umepata.
Tunaendelea. Saizi yangu mimi nadhani huko kabla ya jezi za ajabu ajabu tulikuwa tunavaa 3 3XL.
Ndio. 3XL.
Lakini kwa sasa hivi nadhani itakuwa ni 2XL. Sababu ni
Uzinduzi unaonaje bwana?
uzinduzi unakwenda vizuri kwa sababu ni uzinduzi ambao umezingatia viwango tofauti na porojo za mitaani. Huu ni uzinduzi wa jezi kweli, na ni uzinduzi ambao watu wamekaa wamefikiri, na kweli leo tunaenda kuheshimisha Simba kutokana na uzinduzi mzuri. Jayrutty apewe saluti yake.
Asante sana bwana. Huu ni uzinduzi wa jezi ya Simba 2025 2026. Kwa hiyo tumekuja hapa kushuhudia na wengi wamezipenda.
Pesa na jezi nzuri. Kwanza nisifie jezi, jezi nzuri sana, quality ya kiwango sana. Kwa tunamshukuru Jayrutty kwa kutuletea jezi za viwango. Jezi unaweza kwenda hata kuposea, ni nzuri sana, unaweza kwenda kuombea mkopo, kuposea. In short, jezi nzuri na tumefurahi sana wana Simba.
Naitwa Sam. Niko hapa kufurahia uzinduzi wa jezi mpya kutoka kwa mfadhili wetu mpya Jayrutty. Na jezi yetu tumeshuhudia kwamba ni ya kiwango tofauti na propaganda zilizokuwa zinasambaa kwenye mitandao. Tumeshuhudia jezi yetu ya kiwango cha juu cha kimataifa. Now we are happy.
Size gani unavaa?
Mimi navaa double X.
X. Na uko tayari kununua zote?
Yes. Niko tayari kununua na hapa nilipo nayo stock ya pisi 50
Wow. Waje wapi?
ambayo nimelipia. Kwa hiyo wateja wangu wote nawakaribisha kuja kupata jezi kwa mkoa wa Pwani, waje Kibaha Shopping Mall.
Kibaha Shopping Mall.
Kibaha Shopping Mall inapatikana mkoa wa Pwani, karibu na stendi kuu ya mabasi, kwa huduma zote za jezi mpya za Simba kwa mkoa wa Pwani.
Ndio. Kwa mkoa wa Pwani.
Mlandizi, Kongowe, Visiga, wapi, waje Kibaha Shopping Mall kwa ajili ya kupata uzi mpya wa Simba au jezi mpya ya Simba.
Asante sana. Unaonaje pamoja na jezi ikiwa leo ni uzinduzi rasmi wa jezi mpya?
Kwanza ni kitu ambacho kiko tofauti, hakijawahi kutokea, ndio kwa mara ya kwanza kimeandaliwa na Simba na kimeandaliwa na Jayrutty, kwa sababu kwanza Simba amekwenda kuvaa jezi ambayo ni miongoni mwa machata makubwa yanayotengeneza jezi duniani, kwa sababu unapozungumzia makampuni makubwa yanayotengeneza jezi kuna Diadora, kuna Puma, kuna Umbro, lakini Simba tumeingia kwenye jezi ya Diadora. Kwa hiyo moja kwa moja umeona kabisa leo tumeweka historia kubwa wana sisi kama wana Simba, umeona bwana, na watu wa mpira kwamba tayari Tanzania kuna kampuni kubwa imeshaingia, imekuja kututengenezea nini jezi. Kwa hiyo jezi ni bora, jezi ina hadhi sawa ya kuvaliwa na Simba, kwa sababu Simba sasa ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo lazima uvae jezi ambazo zina nembo. So unavaa jezi nembo zake hazijulikani, unaambiwa tumdhamini ndio mwenye nembo yake.
Hapo hapo bila kuendelea, amezungumzia Ahmed Ali kuhusu habari ya lebo kama watu ambao wanatengeneza feki. Anasema unachukua simu yako unaenda kuiskani pale. Hiyo unawaeleza nini ambao wale wanatengeneza jezi feki?
Na jezi zote watu wanaotengeneza jezi fake wataenda jela. Hizi jezi wasiziletee mchezo, kwa sababu tayari wewe unaponunua jezi yako, ukienda kununua jezi unachotakiwa uangalie ile barcode. Ukishaiona ile barcode tayari, chukua simu yako nenda ka swap. Ukisha swap tayari ile inaenda kukupa nini? Inaenda kukupa maandishi ya Diadora, kampuni ya Diadora.
Linki kabisa.
Liki kabisa. Kwa hiyo huwezi ukatengeneza jezi fake. Kwa hiyo ukitaka kununua jezi fake ni wewe uamue kununua. Lakini kama mwana Simba ambaye una uchungu na klabu yako, una uchungu na mwekezaji, una uchungu vile vile na mdhamini wako, basi lazima ufanye uswapu ili uhakikishe kwamba hii jezi ni halali.
Neno moja kwa wapinzani.
Wapinzani kazi wanayo. Sisi jezi yetu ni ya dola, wao jezi yao ni nini?
Asante. Tupo na shabiki wa Simba. Nadhani kwa wale ambao wanaishi mjini Magharibi hakuna baadhi ambaye asiyemjua, lakini nampa fursa kwanza kujitambulisha kwanza kwake, jina nani na yeye amekuja hapa kwa sababu gani? Twende mwanangu.
Naitwa Hassan Ali kutoka Zanzibar na nimekuja kushuhudia uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club. Simba nguvu moja.
Umeshanunua yako?
Mimi napata package yangu ya jezi tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Neno moja kwa wale ambao unadhani kwamba wanaisema ama wataisema jezi ya Simba kama Ahmed Ally pamoja na wataalamu ambao wamechambua jezi kwamba ni nzuri, Diadora na kila kitu.
Jezi ni safi sana, jezi ni nzuri sana. Hongera kwao Jayrutty, hongera kwao uongozi wetu wa Simba Sports Club, wajumbe wote na watu wote wanaohusika na jambo hili. Mwenyezi Mungu awahifadhi.
Asante sana bwana. Nashukuru sana bwana. Nimefurahi kuona Sheikh Hassan.
Nashukuru mzee wa Mafinga.
Asante. Mtaani ruksa. Haya, Swahili Villa Online TV, American Swahili News, tunaye kijana hapa atataja jina lake alafu atajielezea kuhusu mpango wa jezi nzima pamoja na uzinduzi ambao 2025 2026 ndani ya Dome.
Mimi naitwa Arian Suchek.
Alex Suchek.
And I'm here to English au Swahili?
Twende Kiswahili mwanangu, ndo lugha yetu.
Kiswahili ndio lugha yetu. Nipo hapa kwenye The Dome kwenye uzinduzi wa jezi mpya ya Simba.
Ndio.
Na sina nyingi cha kusema.
Jezi umeonaje?
Tumeipenda.
2026 utofauti wa jezi 2026.
Tumeipenda, naona quality nzuri, lakini kumalizia Simba bingwa.
Simba bingwa. Mnawakiwa kuwafunga tarehe 16.
Simba bingwa. Simba bingwa.
Asante sana. Nashukuru sana. Tuambie kwanza kuhusu shughuli nzima ya uzinduzi wa Simba leo hapa Dome.
Shughuli imeenda vizuri na imependeza na maelezo yamekidhi hadhi zake. Tumezindua jezi mpya kama unavyoona, jezi ziko rangi tatu. Kuna hiyo Simba Konki yenyewe rangi ya blue, kuna white, kuna blue blue hivi, zote OG.
White. Blue,
Alafu mkurugenzi kama alivyoongea pale mzungumzaji Ahmed kwamba jezi ziko na password, una scan alafu inakuletea pale kodi yenyewe pale kidola
hivyo. Kwa wale ambao wanunuzi wa feki, ndugu yangu, safari mna wakati mgumu sana wa kutengeneza jezi feki.
Wale wa feki sasa hivi nadhani hata sijui niongee lugha gani, lakini wameisha, hawezi wakafika hivi hadi kuja kuchukua hizi wakakopi. Hapana, vitu vina password vimekuja original kama tulivyopata maelezo pale ndani. Kama ulikuwepo ndugu yangu, nadhani umeridhika na zile, Umeridhika.
Nimeridhika sana.
Basi vitu viko kama hapo, vimemwagwa, vinauzwa. Jezi bei poa kabisa, bei rahisi, 45,000.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru.